Moja ya kiongozi yoyote yule ni kuwa well informed, kuwa na taarifa zote sahihi kwa wakati. Ni jambo lisilofurahisha na kuridhisha. Unakutana na kiongozi wako anakuuliza habari ya mradi fulani, anasema mkuu, ngoja nikacheki. Anakuuliza swali jingine, anasema hii nakumbuka kama vile, lakini nipe muda dakika chache tu. Sasa hiyo sio jambo jema. Matumaini yangu ya kwamba mfumo huu utatusaidia kumfanya kila mmoja kuwa accountable, responsible kwenye position aliyonayo. Kama mkoa huu mkubwa ambao una facility zote, tuna mkonga wa taifa, data center makao makuu yake yako hapa, tuna kila Mtanzania anatumia simu aliyoko Dar es Salaam, maanake tuna mifumo yote. Ningetamani hata kila baada ya mwisho wa mwezi Mtanzania aliyoko Dar es Salaam anapata message aliko nyumbani kwake ya kwamba katika mkoa wako mradi wenu unaotekelezwa na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 umefikia hatua fulani. Unajua kuna watu wako kijiji lakini hawajui nini kinaendelea hata vile. Unaambiwa mradi umefika asilimia 40, ukienda site mradi uko asilimia 10. Unaambiwa mkandarasi huyu hapa anadai, ukifuatia upande wa pili anasema sisi tushakamlipa. Yaani unafika unaenda kwenye mradi mnakuwa kama kuna mvutano, huyu anatoa taarifa zake, huyu anatoa taarifa zake. Basi mfumo huu ukawe mwarobaini wa kutupunguzia adha. Na kwa nini tumeona tufanye mfumo? Kwa sababu miradi tulionayo ni mingi na pesa ambazo Rais Magufuli ametenga kwa ajili yetu ni nyingi. Kwa lazima na sisi tuwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kila kilichopangwa na kilichoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakifuatilia kwa mbinu zote. Maana tutakuja halisi eneo la site, lakini pia tutatumia mifumo tusaidie kupata taarifa kwa wakati. Na sasa mfumo huu usibaki mkoani, ushuke mpaka kwenye level ya manispaa, ili wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, masaa yao yote wawe na taarifa. Na bahati nzuri wote wana simu zinazotumia Android, kwa hiyo ni rahisi tu kuinstall. Una uwezo wa kujua tu status ikoje, kama kuna taarifa unahitaji more clarification unaendelea kufuatilia na hatimaye tuweze kukamilisha jambo la kuwa watumishi wema. Kusaidia na kuwezesha kupata taarifa sahihi kwa wakati na kupunguza ucheleweshwaji wa utekelezaji wa miradi. Sasa na uzindua rasmi.